Sasa bwana tuombe tu hapa tu. Tusaidie, nimebana mke wangu.
Ah, basi twende.
Nenda basi.
Odi. Odi.
Karibu.
Asante.
Wageni. Karibuni.
Asante samahani dada. Sasa hivi nilikuwa naomba msaada wa kwenda chooni, mume wangu amebana.
Salama. Na basi sawa, subiri niwapeni maji.
Saidie dada.
Aya.
Alishakuwa tete.
Basi ni kazi ya mume wangu.
Mke wangu sio kwenye kukaza hiki. Hapa chooni wapi? Huko eh.
Karibu dada, kaa.
Haina shida, namsubiri tu hapa hapa. Aya, sawa, ndani. Haya.
Ah, Mayasa. Hey, jamani, mambo safi mzima.
Poa, vipi? Mzima.
Jamani, umetutupa hivyo uonekani. Mtoto umependeza.
Naona wazidi kunenepa.
Ah, mna minyoo tu. Si unajua kijijini huku mboga mboga za majani ndio hivyo.
Ah, sio kweli.
Mtoto umenawili.
Kawaida.
Huko mjini ya kuongopi huko. Mashavu mpaka nataka kufunika macho. Eh?
Hujaacha tu mambo yako.
Kumbuka mwenzio wewe.
Mke wangu. Ah, mimi nimeshamaliza kila kitu kule. Umefanana kamacha.
Nini?
Unakangoja tu macho. Lakini uko mviringo.
Eh.
Hivi.
Salama sana. Mimi niko chooni basi mara moja.
Haya.
Haya.
Ulikuwa unaangalia nini?
Dada.
Unafanyana?
Amna, nilikuwa nasoma naye mpaka muda.
No.
Dada, asante.
Mwite
Haya.
Ndio kitu wangu.
Blaza, blaza samani, blaza wangu kaka. Samani. Wewe ndio umefanya vitu vile kule chooni.
Ah, nimefanya kitu gani?
Ah, blaza umenikosea bwana. Umekikosea choo changu, haki ya Mungu. Hey, yani mpaka choo chenyewe kinashangaa huko kaingia mnyama au binadamu kweli?
Nimechimba choo chako, nimeng'oa kidogo kuti moja katika choo chako, au nimefanya kitu gani? Sikuelewi bado.
Bora ingekuwa hivyo. Mke wangu, huwezi kuamini wewe bwana kule chooni kashusha kitu kiasi kwamba hata choo kile ukioni. Unaona unaweza kujua bafu.
Mimi?
Ukiingia mtu anajua bafu.
Hapana bwana, hapana.
Ah.
Wewe mbona unakuwa msingiziaji wewe rafiki yangu wewe umeona saa ngapi? Mbona sikuelewi?
Nilimpa maji.
Hebu subiri subiri.
Nenda bwana. Yaani leo ndo nimeamini. Sawa bwana, wanasemaga wana science kwa kuna zamani binadamu tulikuwa wanyama. Sikatai kama huyu baba alikuwa kifaru.
Kwani wewe kwani vipi?
Huyu bwana kakata gogo huko huwezi kuamini mwanangu.
Samahani ndefu.
Ah, jamani.
Ah. Kweli nimekiri baba. Lakini tatizo choo chako shimo dogo, una shimo dogo sana.
Unaona?
Nisaidie tu maji nikasafishe.
Shemeji, tafadhali. Naomba mpatie huyu ndoo ya maji nzima kama inawezekana kwa sababu shule aliyoifanya.
Ah, kaka, sio ndo nzima. Yaani toka maji kidogo nusu, mimi nina utaalamu wa kusafisha yale masinki.
Hongera bwana mkubwa bwana.
Sasa hivi.
Wewe bwana yeye. Msaidie maji.
Tumesameheana jamani.
Msaidie maji. Yaani tabia yake na ukataji wa gogo ni vitu viwili tofauti. Yaani kwa uwezo aliofanya yule. Ah, kitu alichokishusha unaweza ukapiga plasta nyumba. Ah, bwana kingi.
Vyakula vya mjini hivyo.
Vyakula vya mjini eh? Alafu si kalagundi.
Basi mimi ndakwenda kuosha vyombo.
Eh?
Nipo ndani.
Sawa, usiende sasa hivi kule utazimia.
Jamani, nimeshasafisha sasa, imekuwa vizuri kabisa.
Safi.
Unajua nikwambie kitu mheshimiwa?
Eh.
Mimi zamani nilikuwa sio mpenzi sana kucheza gololi. Kwa sababu kile nikicheza gololi waga na ndema naliwa mimi tu. Labda mimi kukaa kila, kubanjua. Sababu kipindi kile mimi nilikuwa na gololi macho ya paka. Nilikuwa najua sana kubanjua kuliko kulenga.
Basi kama unakuwa unapishana kwenye kukata gogo, vuaga miwani ili ulenge.
Sasa
Eh.
itakuwa yaoni vizuri eh?
Eh.
Basi sana nikuelewa baba.
Baba alichokishusha kule. Haki ya Mungu nakwambia kama yani kile kitu unaweza ukakichukua toka uko kwenye nyumba ukapiga plaster.
Ah. Umesikia nikwambie kitu brother? Labda nikwambie kitu ambacho wewe ukijui. Mimi mara nyingi wakati kitoaga kitu kama gola muogo. Yaani kama cha ulimbo hivi. Ndio maana ukipiga pa kinanata.
Eh.
Lakini sasa
Eh.
tushazoeana mimi na wewe.
Au sio?
Utatwagia shemeji hapa.
Ah, sio sasa hivi. Mpaka hali yake ikae sawa.
Inaonekana kama si talabu lakini
Eh. Kumbe mjini kuna watu kama hawa eh?
vyakula vya mjini hivyo.
Ndugu yangu, mimi nilikuwa naelekea huku kujisaidia yule hatari. Yaani zile tunasema ni vipaji binafsi. Kama mchezaji wa zamani anaitwa kocha. Ah! Very special.
Basi hapa ndo kwetu. Karibu.
Ni mbali kidogo na stendi kumbe.
Ah, sio mbali, usianze sasa.
Hamna.
Karibu. Odi. Odi.
Mayasa. Wow, mwanangu. Vipi?
Salama.
Jamani.
Umenenepa.
Mie kawaida bwana. Vipi mkwe wangu? Karibu mkwe.
Asante, nashukuru.
Karibuni jamani. Haya, za huko.
Salama.
Mbona ghafla? Hebu niwapokee mabegi kwanza. Karibuni.
Mama, si tumekuja lakini sio kwa furaha sana, kwa sababu mume wangu unavyomuona anasumbuliwa sana na tumbo. Yaani mwenyewe anavyokuambia usiku akikaa tumbo lake ni kama mtu anachukua kiwembe afu anakata.
Ni kweli mama. Yaani kama ushai kukisikia kuna kiwembe kinaitwa topaz. Sasa kiwe kipya kile mama. Alafu akishike mtu anakatakata utumbo. Ndio jinsi ninavyojisikia kwenye tumbo langu.
Pole.
Nishapoa.
Pole sana.
Nishapoa.
Lakini hospitali mmeenda? Maana hizo dalili kama za vidonda vya tumbo.
Kwa kuzungumzia hospitali, tumekwenda hospitali zote. Yaani kuzungumzia hospitali, dispensary, nasari, yaani zote sisi tumemaliza. Na ukizungumzia swala la vidonda vya tumbo, hapana, maana yake daktari amesema kwamba mimi sina vidonda vya tumbo wala vidonda vya koo. Ila tu nahisi kutakuwa na matatizo tu ya Kiswahili Swahili. Kwa sababu hata pale kazini kwangu pale ninapofanyia kazi mama, kuna mtu namuona ana roho ya mfukunyuku, yani ana roho moja kama hivi ni roho mbaya. Kwa hiyo nimehisi kama labda atakuwa kuna kitu kanifanyia. Kwa hiyo nikaona basi nimwambie mke wangu ili tuweze kuja huku tupate msaada kwa njia nyingine ya pili.
Basi mimi nikamwambia twende kule kwa mama, inawezekana ukapata hata dawa.
Ni kweli mnayoyasema. Lakini sasa kama yani hata hospitali mmeshindwa, itabidi twende kwa yule mtaalamu nani, One, unamfahamu? Kile kifupi fupi kile.
Bado yupo naye.
Twendeni pale, yule huwa anajitahidi. Sasa tukishindwa pale, itabidi twende kwa Sobero kule Mapelele.
Sio mbaya, mradi apone.
Maana vitu kama hivi usipovizingatia inakuja tena kwa matatizo baadaye.
Kweli kweli kweli.
Tutajitahidi tu pale, najua hauzi kuna nini.
Ehe. Vipi Kamkweche yupo?
Yupo. Yupo huko Nyamisati huko.
Lini tena?
Sasa hivi anaishi na mwanamke na wana mtoto.
Jamani. Kumbe muda sana eh?
Juzi tu hapa walikuwepo. Walikuja kuniona.
Da. Natamani kweli nimuone. Naye sasa hivi anaitwa baba.
Anaitwa baba sasa hivi mwanangu aka. Nashukuru huwa wananikumbuka mara kwa mara, sio wenyewe tena mpaka muwe na matatizo ndio mje.
Mama, hamna bwana.
Hapana mama.
Siku mtakuja kusikia nimeshakufa, shauri yenu.
Hapana. Tutakuwa tunakuja kuja.
Haya sasa nimefurahi, lakini sawa, yatakwisha haya. Hakuna lenye mwanzo lisiko na mwisho.
Haya mama.
Humu ndio mtakuwa mnalala. Haya, karibu mkwe wangu.
Haya mama.
Unajua mke wangu, wakati mama anatuleta kwenye hiki chumba huku. Nilikwenda kichumba kadogo dogo. Sasa nikasema labda unafuga mbuzi, tunaenda kuonyeshwa mbuzi, au labda kuna kuku kuku kidogo na sisi wale wageni tuchinjiwe kuku. Sasa nikapata mshangao baada ya kumuona na mabegi tena, nikaona tunapeleka kwenye chumba cha mbuzi. Kumbe ni chumba kizuri.
Lakini si nikwambia chumba cha kakangu.
Ah, ndio yule mlikuwa mkimzungumzia pale. Ah. Alafu unataka kuniambia huyu fundi yeye alikuwa mfupi mfupi sana eh? Kwa sababu mbona hakunyanyua juu hivi fundi? Hajui kutengeneza nyumba ndefu huko. Unajua wakati naingia hapo nikapiga eneo hili. Pap! Uone hapa sigida ya maumivu hiyo. Angalia mke wangu. Uone? Hapa. Maumivu maumivu hapo, sigida ya maumivu.
Hebu niache bwana.
Ah, niambie mke wangu.
Kuna kitu naomba nikuombe. Tena nakuomba sana.
Ah, kitu gani tena?
Huku sio kwenu. Huku kwetu. Kwa yale mambo yako yale, uyache huko.
Ah, mke wangu. Kwani kwako si ndo kwangu? Kwenu ndo kwetu. Mama yako wewe ndo mamangu mimi mke wangu. Eh? Tatizo ni nini?
Nilikosea.
Sema tu labda cha kuniambia kitu kimoja. Nipunguze masiara niliyokuwa nayo. Labda nikwambie tu, pale unajua nilivyokuwa nimekufika muda ule, tumbo sikuwa nanyongota sana badala ya kuona choo. Lakini sasa nikaona mama mkwe kutoka nje, nikaona hapana, siwezi kufanya hiki kitu. Ili tuje tukafezeshana. Kwa hiyo mimi pale nimetunza heshima yako. Na nakuahidi kuwa nitaitunza heshima yako kila siku. Iyali mimi mama mkwe wangu sitaki aje aijue kama mimi mtu wa kumwaga mwaga muda wote. Kila dakika 15 naachia vitu. Nitakuwa na mnyatia sasa. Yakienda ndani mimi naenda. Kama hali itakuwa tight.
Tukienda hivyo hapo sawa.
Usijali. Ili kangu kwani ukuta huu kwa nyuma sio choo? Naona kama hali ishazidi kuwa tete. Mamangu atakuwa sasa baki hapo barazani. Mwangalie. Mwangalie kwanza taka.
Yaani tumeongea sasa hivi
Ah. La kutania bwana.
Sitaki.
La kutania mke wangu sia.
Naweza kuvitibu hata utaniaji. Wewe ukifanya hivyo unaweza ukaachia kweli.
Hapana hapana. Nitakuachia sasa hivi tu kutoka pale mpaka hapa nije kuachia tena. Ah jamani. Nitakuwa nina hila sasa hapo. Nitakuwa mimi bata sasa.
Hapo sawa.
Usijali mke wangu. Sawa. Alafu na hili nalo umbea tu linakaje maeneo haya sasa hivi. Huku nisema kujimwaya mama kama alijua kutupa uhuru wa kusema nilikuwa najiuliza baba nitalala karibu na mama. Mama. Hivi huku unaweza kupatikana kuku huku?
Wapo wengi.
Wengi 2000 2000.
2000 sasa hivi hamna, wapo 3000 na kupanda juu.
Chakula kubwa.
Wakubwa.
Basi bwana mimi mama, lengo langu kubwa, lengo langu ni kupata kuku. Kuku wa kufuga wale. Ninunue hata 10. Yaani ikiwezekana kesho mama ninunue kuku 10 kwa sababu huyu anapenda kuzura sana. Kwa hiyo nikimwekea kuku pale nyumbani atakuwa anawachunga kuku.
Haina shida.
Kwa lengo lako ni bomoya. Lengo lako ni bomoya.
Hapana mke wangu. Sasa ile chakula kapika nani?
Nimepika mimi.
Ndio maana nakaa bisi. Naona kaa bisi wewe mwenyewe leo.
Hamna. Mkuu wangu naona vituko. Si wewe unacheka sana nyumbani.
Wewe acha.
Mama. Unajua mama mimi nizoee tu. Maana mimi nimezika bibi yangu tangu mwaka 1980. Kwa hiyo mimi kila mtu nitakayemwona umri amenizidi kama bibi yangu.
Ah. Na wewe umezaliwa, yaani umezaliwa kabla ya bibi yako kufa?
Hapana. Nilikuwa nakaribia. Sababu za 80 na ngapi? 3 au 4. Au.
Yaani nyewe mna mambo. Inaonekana ukiwa nyumbani kwako unacheka kweli. Kweli kabisa. Nyewe mnachekesha.
Nyakipande. Nyakipande. Nyakipande.
Nani?
Hebu nifungulie mlango. Nifungulie mlango.
Usipige kelele, watoto wamekuja hapo kule.
Nani Mayasa?
Ndio amekuja na mume wake.
Kaja na mumewe.
Nimekwambia watu wamekuja unazidi kupiga kelele. We nani? We nani? Una nini hapo?
Eh?
Hey! Wewe unafanya nini hapo? Toka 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 toka. Toka!
Eh?
Toka na kumwagia maji na
Sawa sawa.
Wewe vipi?
Nilikuwa naangalia mazingira sungu sungu.
Unaangalia mazingira ni nyumbani kwako hapa? Mazingira hapa nyumbani kwako. Muone kule. Eh? Wewe ana matatizo gani lakini? Shenzi.
Yangu. Kwa hiyo umekasirika?
Lakini mume wangu unakera. Sasa kichofanya pale umwambie mama chakula kama bisi kitu gani?
Tumwambie ukweli bwana. Tumwambie ukweli. Maana chakula utakuniambia changarawe zote hajaziona zile changarawe. Miji mikubwa mikubwa. Ndio papa nikatumia tafsida kwamba hizi bwana ni bisi au wali. Kupika hajui kweli ndo.
Sasa si ungejikaza?
Sasa takaza vipi? Maana mtu anapika wali kabisa. Maana nikutia tonge la kwanza ndo unasikia kana achi. Nimejikanyaga. Kumbe ndo ulivyokuwa vile umekula kwa bisi.
Ila kumbuka yule mkweo na sio mtani wako eh?
Kwenye utani naambia ukweli. Kuna utani hapo? Sasa unavyokuambia vipi mke wangu? Yaani ile hali inaondoka imezidisha tumbo sasa hivi sasa kwa sababu nimekula pale. Bisi na maharage ukichanganya pamoja unapata jibu gani? Jibu lake ni kuwalisha tu.
Mfuko ule pale ule, umeona ule? Chukua, maliza haja zako, lakini habari ya kufungua mlango mimi hata sitaki.
Uwezo wangu unaujua, si nitajaza mifuko utapata tabu asubuhi unakutoa nje. Wewe niandalie maji niende chooni bwana. Hebu acha masiara bwana, kanikie maji niende chooni.
Haya, nenda maji hapo huko kuchoni utayakuta.
Maji ya chooni.
Eh.
Sasa ngoja sema muda mrefu. Wewe cheka tusema masiara, ngoja ikukute wewe alafu utaniambia mwenyewe.
Yaani natamani hata usipone.
Haya. Dua lako alikufikia.
Mungu tusaidie.
Huu sio ustaarabu. Mama, yani hata sikubali. Sikubali.
Haiwezekani kawa vile bwana. Haiwezekani, huyu sio mwingine ni yeye tu. Mimi ninachosema haiwezekani. Yaani kwani kunifanyia ushenzi kule nyuma? Eh? Ana kunifanyia ushenzi kule nyuma kweli? Eh? Hapana, hapana, hapana. Eh?
Kwani kuna nini mama?
Haiwezekani. Tena nasema haiwezekani, lazima nikamfanyie fujo.
Kwani kuna nini?
Ndefu. Jana usiku nimemkuta huko nyuma ananyata nyata. Sasa hizi asubuhi naenda kufagia nakuta bonge la mzigo kama sio yeye nani. Sasa mimi nasema hivi, mimi mwenyewe mkorofi kuliko yeye na mimi nitaenda kuachia mzigo. Tena mimi naachia mzigo yani nyumba nzima kama ajui. Isitoshe, kaacha na pochi hii hapa nimekuta na miela yote hii hapa. Sasa sijui kanikomesha au kaniachia faida. Na ninachokwambia hii pochi simrudishi na kaa nayo hapa na fujo naenda kufanya na kama mzigo na mimi naenda kushusha vile vile. Mshenzi yule. Yule. Ananiletea mambo ya kiajabu mimi.
Yaani sina hata haja ya kukuuliza. Kwa wewe ndio umefanya.
Bila shaka mke wangu. Ni mimi huyo. Nilibanwa tu.
Hivi mume wangu, mbona tunatia aibu kiasi hiki eh? Hivi kwa mfano ndo mama anajua pale kwa wewe ndio umefanya uchafu ule.
Sasa najuaje hapo? Yaani wewe unatakiwa wewe ukae kimya, usimwambie chochote. Wewe unatakiwa ndio uwe na siri. Alafu labda ambacho kijui kitu mke wangu. Lile pochi lile. Ufanye kila mbinu uweze kuliiba, wewe ndio mwenye nguvu ya kuiba. Ingia chumbani kwake iba pochi, leta huku.
Hivi mbona mambo ya ajabu sana? Eh?
Unajua lile pochi ndio ina hela ya kwenda huku kwa huyo mtaalamu, huyo mganga. Sijui unaelewa vizuri. Lile pochi ndio lina nauli ya kutoka huku kule nyumbani. Na lile pochi ndio lina pesa ambayo ile ambayo nilizungumza pale jana. Nataka kuku. Kwa vyovyote inawezekana mama mkwe kashatafuta kuku kwa watu, akasema bana nataka kuku, nataka kuku, nataka kuku. Sasa nitafezeheka. Sasa unatakiwa wewe ukaliiba lile pochi, tumia ujanja wako mke wangu.
Mimi tena.
Emergency tu, emergency call. Yeah, emergency call. Emergency nini sijui, so call. Emergency defecation force. Tusameane mke wangu.
Mume wangu unanichosha.
Hamna. Ya duniani tu wenyewe wanasemaga. Ya duniani. Fanya mistake kubwa sana. Ikibainika mimi. Hey, hey, hey. Uff. Mungu anijalie tumbo lipone, haki ya Mungu tena.
Kiukweli mzee Msumi, mimi ndo nachokwambia, yaani sikubali. Haiwezekani.
Kwani imekuwaje?
Ina maana wewe hujui Ndefu anachokifanya mimi simuelewi, na kama ule sio uchawi ni nini? Jana usiku nimemkuta huko nyuma anafanya mambo yake, eh? Nimemtimua asubuhi nakuja naenda kukuta mzigo kweli, eh? Sikubali.
Sasa unajua mimi nashindwa kukuelewa. Na nashindwa kuelewa kwa sababu gani? Au unataka kwenda kwake ukafanya nini?
Sasa mimi nachokwambia mimi hata sikubali, lazima nifanye ninachokihitaji.
Hebu nisikilize. Wewe ni mtu mzima. Lazima utumie hekima na busara katika kusuluhisha jambo lolote lile. Usikurupuke. Unavyokurupuka hakikisha utakuja kuharibu mambo. Inaweza kukuletea madhara ambayo utashindwa kuyajutia.
Nani?
Wewe Ndio nakwambia mimi sasa.
Subutu.
Hebu tulizana na hilo jambo, hebu niachie mimi. Mimi nitaliendea katika njia nzuri tu. Nitakutana naye, nitazungumza naye na imani yangu litakwisha katika hali nzuri ya salama na amani na kila kitu kitakwenda sawa. Ila nahitaji utulivu wako tu. Sitaki kitu kingine chochote kwako.
Sawa. Hela tunagawana.
Kwa hela nyingi ngoja ngoja. Hamna kwanza kwa Sasa ndio zote eh.
Ah, sitaki.
Kwani mimi mpenzi wako sio mpenzi wako?
Hata kama.
Sasa. Kwani chako si ndio changu?
Bana inanisaidia na familia yangu.
Na mimi si sehemu ya familia yako. Tugawe bwana.
Hiyo staili gani sasa hivi?
Hii inaitwa mbinjuo.
Mbinjuo hiyo?
Eh.
Iboni.
Sawa sawa kabisa. Mimi nilijua twende Mdumange hiyo.
Ila siku hivi.
Haisuku hivyo. Ampendezeshe mke wangu apendeze.
Usijali hilo tu.
Naona upo kwa kusifia wanawake tu muda wote.
Muhimu, yani mtu na chake lazima usifie mtu wako. Umeelewa bwana eh? Lazima apendeze mke wangu. Ndio hicho ndio kitu kikubwa. Sio tulivyofanana rangi hizi.
Yaani mmechaguana hapo. Mkizaa mtoto na kwa lidude tu jeusi sijui litakuwaje sijui.
Si ndio? Mimi sasa kama mgonjwa wa ini weusi wangu. Na yeye mwenzangu mweusi kapo ya mbwa. Kwa hiyo vitu vinachanganyana tu pale. Niambie ndugu yangu.
Bwana wewe mwaka huu ulijitahidi kweli, maana nimepita shamba kwako kule. Matikiti amekubali kweli kweli yani.
Mimi sio mvivu kwenye kumwagilia. Wewe tatizo lako mvivu kwenye kumwagilia.
Sio uvivu, kazi ile ngumu.
Umeona utofauti huo? Mimi jana nikaenda paka kwenye shamba langu la mpunga kule chini kule. Nikaa nakusanya kusanya mpunga sasa pale. Navuna mpunga wangu safi. Kumbe ule mtu wa chini pale una mamba ujue ule.
Basi nikwambie kitu kimoja. Siku nimepita pale. Nishangaa nasikia majani anacheza cheza hivi. Kuangalia mamba ni mkubwa, si mdogo.
Mkubwa. Yule yupo, mimi nimekutana naye pia. Sema mimi mwenyewe najua tekniki zangu nafanya nini.
Yaani bonge la mamba.
Karibu mzee.
Haya, habari zenu?
Salama, shamo.
Marhaba, wazima.
Wazima.
Shikamoo.
Marhaba, kina mama mjambo lakini.
Karibu kae mzee wangu.
Sasa usikae bwana, wewe kaa tu bwana. Kaa tafadhali, kaa.
Sawa sawa.
Wala usiwe na haraka.
Naam naam.
Mimi nimeamua kutembelea wanakijiji wangu leo.
Ruksa kututembelea mzee.
Na kujua maendeleo yao.
Naam naam.
Namna gani wanafanya, hilo ndio jukumu langu. Lakini nimefurahishwa sana na maendeleo yenu. Mnalima vizuri, na bustani zenu mnaziimarisha. Na hili ndio jambo linalotakiwa hapa kijijini. Ili tupate maendeleo lazima tufanye kazi. Kazi ndio uti wa mgongo. Sawa bwana?
Sawa sawa kabisa.
Kwa hiyo wala si mkazi sana.
Aha.
Haya. Jamani, nilikuwa namuomba kidogo mara moja.
Haina shida, zungumzani tu.
Ah, sawa sawa.
Kitu ongea tu.
Nenda taratibu.
Naam mzee.
Bwana, sikiliza bwana Ndefu.
Sawa sawa. Baba.
Unajua kitendo ulichokifanya jana sio kitendo cha kistaarabu. Sawa?
Wapi bibi?
Wewe umekwenda kwenye kibanda jana usiku?
Nimeenda kwenye kipande.
Umekwenda? Unakiri kwamba ulikwenda.
Nimeenda.
Alafu umemwekea mzigo huu umejaza. Kwa nini?
Mimi nilichoenda pale nimeenda, lakini nimeenda mikono mitupu. Sijaenda na mzigo wote.
Hakuna mzigo uliouacha pale.
Mzigo gani mzee wangu? Hebu nifafanulie kwanza. Unajua unanificha hapo kidogo.
Usijue unataka kuzungusha mambo. Alafu lazima utumie akili ya ziada.
Mimi
Alafu nakwambiaje? Mimi ni mwenyekiti. Naweza nikakuchukulia hatua ndefu alafu ukalalamika hapa. Mimi sitaki tufike huko. Wewe ukacha kinyesi kwenye kibanda. Umecha kinyesi kikubwa namna hii?
Kinyesi mimi.
Alafu wewe umekuwa mtu gani kama tembo? Sasa kinyesi gani umejaza namna ile? Mbona kimekuwa kingi vile? Kwa nini?
Sasa hivyo labda mlaumu mama labda yeye mimi mwenyewe, lakini mimi sijashusha.
Kwa hiyo mama yako alifanyaje? Alikosea kukuzaa.
Labda kwenye ukubwa, lakini mimi sijashusha. Najiheshimu sana mzee wangu, mimi sijashusha. Mimi najijua mwenyewe, nikishusha vitu vyangu nishazoea nyumbani. Kimya peke yangu, kimya. Ule sijaenda mimi.
Sasa kwa nini jana ulikwenda kwenye kipande ukaenda kuweka ule mzigo? Kwa nini?
Sijaweka mimi, yake ya Mungu mimi nakwambia.
Hivi kwa mfano yeye au mtu mwingine yote akaja hapa nyumbani kwako akakuwekea mzigo kama ule, wewe ungefurahi?
We, hiyo lawama hiyo, lawama hiyo.
Utaki eh? Utaki hiyo eh? Usingefurahi eh? Ila kwa wenzio kuweka sawa sawa.
Sijashusha.
Umeshusha, unakataaje?
Hii.
Ndefu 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 ndefu. Tafadhali na kuonya, iwe mara ya kwanza na mara ya mwisho. Ukirudia tena mtindo wa namna hii, sitaweza kuvumilia. Nitachukua hatua zinazostahili kama mwenyekiti wa kijiji. Sitakuacha. Nataka usimame ubadilishe tabia yako ya kipuuzi.
Koko kwambia sijanawa.
Hujanawa mdomo hivi.
Mimi sijanawa. Mshukuru Mungu. Maulana. Unajua kuna vitu vingine vya ajabu sana. Kuna vitu vingine vya ajabu sana. Mimi na utuzima huu kweli, mimi utuzima wangu. Kuna vitu vingine bwana, vitu vingine sio vya maana kabisa isema.
Kwani vipi, mbona umetoka kuongea na mwenyekiti alafu sura kama imebadilika, kuna nini?
Bwana, vitu vingine sio vya maana. Mimi naona kabisa sio vya maana kabisa yani. Utuzima huu mimi? Haiwezekani kabisa bwana. Mimi na utuzima huu nilokuwa nao mimi. Mimi hivi.
Mimi najua naitwa jambo la maana na kuja kutuambia kitu ambacho hata hakipo. Nanyanyaswa tu mimi kijinsia, naona hivi hivi nanyanyaswa. Kwa sababu haiwezekani mimi bata, mimi naweza kama bata mimi.
Bata.
Umebeba bata?
Bora ningeibabata. Yaani mimi na tabia hizo. Yaani mimi ndo nafananishwa hivyo. Mimi naambiwa hivi hivi nimefanya maarifa, mimi nafanyaje maarifa? Ila mimi yote kwa yote nasema sawa. Wewe niachie mimi kwa sababu kama uwanja wa nyumbani, umeelewa? Refa wa kwangu, umeshanielewa? Uwanja wangu nitashinda mwenyewe hii mechi.
Sasa si ongea sasa mara hivi mara bata, ulichokifanya wewe kitu gani?
Mimi utu uzima unaweza nikafanya maarifa mimi? Utu uzima ulo kwa nao?
Hivi umefanya nini?
Si ndio hivyo maarifa, mimi naweza kufanya maarifa utu uzima ulo nao. Hivi kweli? We.
Kwani ndo yaani umefanya nini?
Mimi nitakwambia wewe kitandani. Wewe tulia hivyo. Hivi mimi?
Hawana mambo yao hawa. Mzee wangu wewe umeanza lini?
So wizi na tabia hiyo. Sasa ndio nakwambia wewe tulia tu, uwanja wangu wa nyumbani huu. Nyakipande! Nyakipande! Wewe Nyakipande! Nyakipande! Wewe Nyakipande! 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 Nyakipande!
Karibu. Karibu. Mbona angalia hivi? Kuna tatizo? Nyakipande hayupo hapa, ametoka. Ulikuwa na shida yote?
Sasa si kisimani, mambo ya kisimani wewe uyajui au? Kwa sababu gani? Unajua?
Sasa hizi mama.
Na saizi mama.
Sasa hizi.
Salama.
Mshenzi mkubwa wewe. Kile ndo kilichokuleta nyumbani kwangu. Kumbe ile usiku pita pita yako yote ulikuwa na triki zako, si ndio?
Sijafanya mama.
Hujafanya nini? Hujafanya nini? Sio umeshusha mzigo kule nyuma.
Hey.
Naongea na wewe, sio muangalie huyu. Tena nakwambia utanijua kama mimi Nyakipande au Nyakimbio. Mshenzi wewe.
Ha.
Eti saizi shikamoo mama, shika zako. Twende na wewe. Tena nakwambia nitamuonyesha yule. Nitakuonyesha nakwambia. Labda sio mimi.
Inaonekana kisimani mbali sana. Pole sana mke wangu.
Asante.
Mkwe.
Naam.
Ile pochi iliyokuwa pale kwenye meza umechukua wewe?
Pochi? Ah mama. Mimi siwezi kuingia chumbani kwako kuchukua pochi mama.
Hamna, nilikuwa nimeiweka pale kwenye meza.
Sasa hapo hebu subiri. Unajua mimi kuna muda fulani nilikuwa nimeenda zangu chooni. Sasa natoka chooni, kuna jamaa nilimuona akasimama hapa mlangoni. Ni mweusi hivi, kibonge kibonge, alafu ana tumbo kama la kwangu, lakini sio kubwa sana. Kwa hiyo huyu mtu nilipomuona hapa akajaribu kunipa salamu zako kwa kwamba bwana sijui ulimwambia yeye ndo alijisaidia huko nyuma sijui. Kwa hiyo kwa hasira akasema kwamba nitamrudia tena. Kwa hiyo akaondoka kwa hasira. Itakuwa ndo huyo.
Sawa. Sasa subiri.
Mama, sio unaenda wapi?
Namfuata.
Hey. Ungemwambia avae bukta kabisa nzito nzito, maana unapokwenda huko inawezekana kuna likangumi huko.
Wewe ndio umechukua pochi. Chumvi, wewe ndio umechukua pochi.
Ndio mke wangu, sasa kuna ajabu gani hapa? Mimi nimefanya hivyo, unafikiri nitafanyaje? Nitafanyaje kama nisichukue pochi?
Hivi mbona una akili za kijinga kiasi hiko? Eh?
Mimi tena.
Kumbe nani?
Mke wangu. Mimi nimefanya hivyo kwa sababu yetu. Unaelewa vizuri sijui. Ile pesa ilikuwa kwenye ile pochi ndio pesa ambayo mimi naweza nikapata tiba, na pesa ile ilikuwa kwenye pochi ndio nauli ya kutoka huko kwenda nyumbani. Sasa nafikiri mimi kama sijaliiba ile pochi mimi ninapataje hela?
Hivi wewe uoni jana tu limetoka hili leo linaingia hili. Uoni kama unaleta mtafaruku hapa kijijini?
Bora mtafaruku utoke kwao kuliko kwetu sisi aibu.
Ndugu yangu bwana, lile zoezi mimi nimeshindwa kufanikisha. Sababu nimeenda kweli leo nikotaka kipande mimi nimpe vipande vyake vile vinavyotakiwa. Sasa kwa bahati mbaya nimekutana naye njiani huko na Mayasa. Sasa mimi nikashindwa jinsi gani ya kumpa ukweli. Unajua pale sawa sawa wewe dereva umekutana na trafiki afu hauna motor vehicle wala leseni. Mimi nikashindwa jinsi gani ya kuingiza. Sasa unajua mimi na Mayasa tukoje? Unajua sasa wenyewe watu wazima.
Kwa hiyo mwanangu unakuniambia umekwenda umemkuta alafu uje mwambie wala nini? Hilo wewe ndio tatizo lako. Yule ni wa kumwambia ukweli tu, kwa sababu ukimwacha acha sawa, anakuwa yani kila siku leo hili kesho atakuzushia hili. Au wewe unapenda nini?
Sikiliza sasa, wewe unajua mpaka tuongee sana, wewe unajua mimi mwenyewe, unajua mazingira hapa. Mayasa nimekutana naye. Sasa pale mtu mzima ningesema wewe ni bwatuke bwatuke pale nifanye vipi? Ningeonekana mimi sina maana kwa Mayasa, kuonekana oh watu wazima yeye na magani nini, nikaonekana sio.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Unajua mimi selo wangu sawa? Kwenye swala la kuzalilika, si ndio? Mapenzi yaka pembeni. Ba. Wewe mwambie ukweli. Bila hivyo mwanangu, kijiji chote katajua kwamba wewe ukikuta mzigo unajua ni wewe tu, ni wewe tu.
Mimi sijashusha mzigo, usinilaumu kwenye swala la kushusha mzigo. Wewe gogo langu mwenyewe unajua. Unajua mimi sikati gogo wiki hadi wiki, tumepeana hivyo. Nashusha mtoni, wewe mwenyewe unajuaga, kwani sisi tunajisaidia wapi? Si mtoni.
Mwanangu, siku ile ilikuwa dude kwa. Wana macha mzigo wangu nikajua kambale.
Sio kambale, nimekata gogo lienda hivi kwenye maji ukasemaje wewe? Ukasema kenge, ukamwambia sio kenge, vitu vyangu hivyo.
Mwanangu ujue
Tuachane na mambo hayo bwana. Wewe mimi ipo siku yake mimi nitampa vipande vyake.
sema unajua nini? Kajiandaa mwanangu, tusape, unajua tunachelewa.
Basi fanya hivyo bwana. Lakini usijue mimi nimefanya bwego.
Basi poa. Kama mwanangu jiandaa fast fast, unajua kuingia ndani.
Faster tu.
Wewe ndefu. Ndefu.
Nani?
Toka nje mbwa wewe.
Ah! Umesema naitwa nani?
Nje. Wewe kama mwanaume kweli toka.
Mbwa.
Hivi wewe unanitafuta nini haswa?
Wewe mimi mbwa.
Haya, pochi yangu umeenda kuchukua nini?
Pochi.
Ujui au?
We mama wewe usinipande kichwani nakwambia.
Nakupanda na uwezi kunifanya chochote, nataka pochi yangu.
Unaweza kunipanda mimi wewe?
Nakupanda.
Huwezi.
Nakupanda hata kukuinamisha na uwezo kukuinamisha.
Wewe mimi?
Unasemaje?
Ah, njoo mama. Njoo. Njoo, njoo.
Unasemaje?
Njoo nakwambia.
Nakwambia hivi, nataka pochi yangu.
Wewe mimi sijachukua pochi. Alafu kila siku wewe umekuja kiwanja cha nyumbani ujue leo. Huyu kaja kiwanja cha nyumbani.
Kwa hiyo unasemaje?
Wewe tu. Wewe unasema nini?
Utanifanya nini? Huna la kunifanya.
Ujue iko hapo, ujue iko hapo, ujue huyu.
Mimi nakwambia hivi, wewe huna la kunifanya. Wewe tena na wewe unataka kupigana na mimi?
Ananipusha. Nitakukata kichwa sasa hivi.
Wewe unipige na pochi wewe, samani. Naomba usinishike. Unipige na uwezo kunipiga mimi. Na uwezo kupigana na wewe sina, ila nakuletea watu wa kupigana nao. Watu kama unavyojua wewe watu, nakuletea vitu.
Vitu yaani uchawi.
Ndio.
Wewe unaloga mimi wewe?
Ndio wewe.
Uchawi, uchawi.
Ndio nakuloga.
Sura hii inalogeka hii.
Ndio. Hiyo hiyo.
Sura hii.
Hiyo hiyo.
Wewe mtu mfupi alogoki wewe.
Kibwegu wewe.
Nani?
Kinega nakwambia.
Jamani mimi naitwa Kinege mimi.
Tena mbwa mbuzi.
Mbwa.
Ndio. Na unifanye chochote.
Kalete vitu vyako. Wewe ndio uniambie kitu.
Nenda huko.
Wewe ndio piga kichwa chako. Ndio piga kichwa chako. Ndio piga kichwa chako. Wewe.
Nishike. Tena nakwambia hivi, tutaona. Tutaona nakwambia. Labda sio mimi nakwambia. Shenzi wewe.
Yule kanitukana mimi. Mimi mchawi. Mimi nimemloga chatu shambani anakula mpunga wangu, nimemloga chatu itakushinda wewe hapo wewe. Sasa namletea mimi uchawi kweli sasa.
Achana naye.
Ah, sio kuachana naye. Anataka kushindana na mimi kuhusu uchawi. Sasa nitamuonyesha mimi nimemloga chatu kule bondeni kule anakula mpunga wangu. Nitamshindwa wewe yule. Mimi nakunywa chai na chura. Uliza chura kikombe anashikaje? Na wewe muulize chura anakaa ukasimama. Huyu ananitisha mimi huyu?
Achana naye.
Arudi tena hapa sasa. Jinga nini?
Sasa simpigii mswaki huyu. Huyu simpigii mswaki.
Yaani yule anifanyia vituko alafu ananizalisha mimi? Eh? Atanitukanaje mimi mbele za watu? Yaani nimefika pale nimekuta yani watu chungu mzima ananitukana mimi mbele za watu. Kanikusanyia wauni kibao, ananitukana matusi ya nguoni. Yule si mtoto wangu mwenyewe? Eh? Yule mimi namzaa huku navuta bangi nikiwa nimesimama, leo ananitukana mbele za watu mimi. Eh? Sasa ninachowaambia hivi, kama mimi sio Nyakipande, sijui. Naambiani sijui nitakachomfanya yule, hata kuja kusahau mbele ya wazazi wake. Sasa nataka nimuonyeshe show kwamba mimi ni nani. Haiwezekani nitukane yule na nyinyi mna tofauti gani? Mna tofauti gani? Tutaona. Hawezi kunizalilisha hata siku moja. Nimezaliwa kijiji hiki hiki, hamna mtu asiyenijua mimi. Mzigo wake ndio huu. Nitamuonyesha kwamba mimi Nyakipande au Nyakiombwe. Nitamuonyesha. Sitaki kudharaulika mbele za watu. Naongea na nyinyi, sio mnaniangalia tu.
Hapa sasa najiona mwepesi kabisa yani. Vitu vyote vimekuwa vimekaa sawa.
Unamaliza maji.
Hamna mke wangu bana. Maji tunachota mwenyewe kisima sana.
Hodi hodi.
Karibu.
Ah, hamjambo.
Hatujambo.
Maraba, za siku.
Salama tushikamoo.
Maraba. Vipi mmekuja lini?
Toka jana tuko hapa.
Wote wazima?
Wazima.
Karibuni kwetu.
Haya.
Karibuni kwetu jamani. Mama yupo? Hebu naomba niitie.
Mama. Mama.
Eh.
Kuna mgeni.
Karibu ukae.
Ah, unajua saa hizi hatuwezi kukaa, muda wa pilika pilika tuko kazini.
Mzee Msumi.
Naam.
Karibu.
Haya, hujambo?
Sijambo, karibu.
Haya, kwema lakini.
Kwema.
Nimekuja mara moja na nimekuja kwa ajili yako. Yule kijana ndefu amenifuata ofisini kuja kunilalamikia kuwa wewe umeenda kumfanyia fujo. Kwa hiyo hizo fujo ulizozifanya hizo, yule bwana anataka kufika mbali sana. Nilichomwambia, kabla hujachukua hatua nyingine yoyote ile, hebu niachie mimi ili jambo. Kwa hiyo tulichokubaliana, mimi nataka niitishe kikao cha usuluhishi kati yako na yeye. Hivyo nitakapoitisha hicho kikao siku yoyote ile, uwe tayari. Sawa?
Sawa, haina shida.
Umenielewa?
Nimekuelewa, haina shida.
Haya. Jamani, mimi tena sina ukazi.
Hey, mbona haraka sana?
Bwana, muda huu tena kukaa ndugu yangu, muda wa pilika pilika wa kazi huu. Tutaonana jamani. Haya. Haya, asanteni.
Hivi na wewe?
Ngoja kwanza tutaondoka bwana.
Subiri, mimi siongelei hayo. Ina maana ndio ukakaa unamsikiliza ndefu, umekaa kakusimulia kamaliza, ndio unakuja kuniambia utumbo kama huu.
Nyakipande, nilishakwambia wewe usichokozeke. Mkubwa huwa hachokozeki. Lakini wewe ukapuuza.
We usiseme hivyo. Ina maana jinsi alivyonitukana mbele ya wenzie pale ulisikia la? Eh? Light ingekuwa ni wewe, ungekubali? Eh?
Nisikilize ninachotaka kukwambia. Ndio maana nilikwambia muda mrefu, wewe kuwa mpole. Sasa wewe umeacha yale niliyokuwa nimekwambia mimi, ukataka umefanya mwenyewe uliyofanya. Lakini ninachotaka kukuambia kitu kimoja. Hili jambo litakudhalilisha wewe, lakini sio wewe peke yako, hata mimi pia.
Sasa wewe kwa nini usilizime huko huko?
Ndio nataka nilizime. Njia yangu ya kuzima ndio hiyo nataka niifanye. Nitaitisha kikao cha usuluhishi. Nataka wewe uwe mpole ili lishe.
Na ndio nakwambia sasa usiwe mbishi mbishi, ukiwa mbishi tu tutakuwa tutengenezi neno. Shida yako wewe utashindwa kunielewa. Mimi nilichokuwa nataka kukwambia.
Sio hivyo. Wewe unajua kabisa mimi mwanamke wako. Kwa nini unakaa unamsikiliza yule?
Mimi najua hilo, lakini sasa nasema hivi. Mimi soka ngoja.
Unataka kunyimwa sasa utaona.
No, sio hivyo. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi ninachotaka kufanya, tulitengeneze jambo liishe polepole. Sasa wewe unashindwa kuelewa. Hilo ndio tatizo lako wewe. Hivyo ni sasa.
Mke wangu, kuna wazo nimepata hapa. Unajua kuna wakati mwanajeshi anasanda akiwa vitani, anarudi nyumbani kwao na kuangalia familia, japokuwa roho inamuuma sana akiwa anasanda, kwa sababu anafikiria vyeo atapunguziwa. Kwa hiyo mimi bwana nipunguziwe vyeo, kwa sababu kitendo cha kukubali kurudisha hili pochi inaniuma sana. Haiwezekani mali yangu mimi alafu inanifanya ninakuwa na mawazo, lakini ufala wangu mwenyewe. Mjinga mimi yani, fala mimi. Rudisha tu ili pochi. Tutakata mkaa, tutapata nauli, tutarudi nyumbani. One mistake, one bao, one goal.
Yaani unataka ili pochi nirudishe mimi, si ndio?
Manake wewe pale unaweza kuingia ndani sasa. Mimi kwenye wizi niliweza kuingia ndani. Lakini kwenye kurudisha mimi naona wewe ndio unaweza kuingia ndani sasa.
Hivi kwa mfano, mimi ndo narudisha ili pochi, alafu mama ananiona. Nichukuliaje? Au inatengenezeka picha gani?
Mke wangu.
Mimi nitaweza kukutetea wewe?
Fanya hivyo tu. Sasa mimi nitaendaje chumbani kwake? Nitaingiaje chumbani kwake? Wewe unaweza kuingia.
Mimi kazi siwezi kwa kweli. Wewe nenda, kwa sababu hiyo aibu umeitafuta mwenyewe na uimalize mwenyewe.
Mke wangu, yule ni mama yako. Akikukamata naye wewe kidogo nafuu. Japokuwa tulishazoeshana mama yako ndo mama yangu, lakini sio kwa hili. Sio kwa hili kabisa mke wangu.
Mtu mzima unakuwa na mambo ya kitoto.
Unajua mke wangu, unaweza kuona mimi nafanya makusudi yani, lakini sifanyi makusudi. Sawa? Mimi sijapenda kufanya tukio lile hata siku moja. Mimi mwenyewe mpaka sasa hivi najisikia haya. Natamani ili pochi kama lisingeweza kurudi, yani leo leo tungeondoka, tungeaga tu kwa mama tuondoke. Haya. Lakini okay, sawa, nimepata wazo lingine.
Wazo gani?
Nitarudisha mimi. Mimi nitafika tu pale nitalitupia tu kwa ndani kwake mule, ataliona mwenyewe kwa asubuhi, asemi kwa mtu wala aendi kwa mganga tena.
Ni hapo sawa. Maana akienda huko na mama ninavyomjua au wataalamu wake hata wabahatishi. Yaani wanafanya kweli.
Unanitisha, maneno yako mazito kuliko hata mwenyewe jinsi ulivyo. Hebu achana na hivyo vitu. Sijui umeelewa vizuri. Hana mganga yoyote, basi tu kusanda kwangu. Basi tu nimeamua kulegeza mwenyewe. Freshi.
Maneno ya kujipa matumaini hayo.
150, 150. Laini. Kisa kinyesi tu, hata ningemtuma mtu kwa shilingi 500 angekifukia. Huu ni uchizi tu. Mimi kwa nini niliamua kufanya hivi?
Mzee, heshima yako kwanza.
Nashukuru kwa kuniamkia.
Naam. Mimi niko salama bin heri kabisa. Mzee, mimi sasa hivi imefikia kikomo. Sherehe ya nyani kibwaya mkia, mimi nimechoka. Mzee wangu nilikuwa nakusikiliza wewe, ukanipa siasa siasa nyingi. Oh, mimi nitaitisha kikao, mimi nitafanya hivi. Sasa hivi mimi nimechoka, mambo yashakuwa makubwa na huyu mama mimi simuelewi. Mguu huu unauona mimi naenda kwa mganga. Haki ya Mungu mamangu mwanamke.
Mimi najua mama yako mwanamke hawezi kuwa mwanaume, na akiwa mwanaume itakuwa jambo la ajabu sana, tena litawashangaza watu duniani.
Na
Isipokuwa nachotaka kukwambia, hapana, usifikie maamuzi hayo. Hebu lisitishe hili jambo leo hii. Nitaahirisha mambo yangu yote pamoja na shughuli nyingi hapa kijijini, wafugaji kuwasimamia, wakulima, mama ntilie na watu wengi wananitegemea mimi. Kwa hiyo imechukua muda mrefu kulifanyia kazi hili jambo, ila ninachotaka kukwambia leo hii saa 10 nitakuitisheni kikao, wewe na yule mwenzako mje pale ofisini tuje tuyajadili na kuomba.
yaani mzee, kwa heshima yako, hizi dharau mimi sipendi. Mimi mtu mzima bwana. Hata mama aliponizaa aliniambia kabisa, mwanangu, nimekuzaa wewe mfupi utadharaulika. Sasa dharau mimi sipendi. Kwa taarifa yako mzee wangu, kwa heshima yako, mimi nilitaka niende kwaone, lakini nailisha kwa sababu ya heshima yako wewe mzee wangu.
Nashukuru, usifike huko, haya mambo yanazungumzika. Unanielewa bwana?
Mimi nimekuelewa mzee, kwa heshima yako, lakini ningeenda kufanya kitu kibaya nakwambia. Mama yangu mwanamke, mimi ningeenda kufanya kitu kibaya.
Mimi najua mamako hawezi kuwa mwanaume, lakini ndio hivyo.
Yaani mambo mengine yanashangaza mzee wangu bwana.
Usione, nakubali, lakini unatakiwa lazima uwe na ustahimilivu. Wewe mwanaume
Ah. Mimi naenda ndani.
jasiri, mwanamume ni mvumilivu.
Sawa sawa.
Jambo jema ni turudi kwenye meza ya mazungumzo.
Mimi kibaya nilikuwa nasema kwa nini nilizalilike? Kwa nini nizalilike bwana?
Sasa huwezi kudhalilika. Tunataka tulisimamie hili jambo liende kwa utulivu.
Sawa sawa.
Na mimi ninakuhakikishia litakwisha.
Umeona?
Afu yule mtoto wa kike asikusumbue. Yaani tukiwa kwenye mazungumzo ndio tutajua udhaifu wake uko wapi.
Hey. Unanipandaje kichwani bwana? Mimi na maarifa mengi.
Alafu wewe si giant bwana.
Ah.
Kwa nini akuyumbishe? Unatakiwa utulie.
Mimi ningeenda kumvunjia hata nazi yule mamangu mzazi, mimi nakwambia.
Maesa. Maesa. Hebu toka nje. Amerudisha pochi. Karudisha pochi lakini shilingi 20,000 humo hamna.
Sasa mama kama karudisha si ndio shukuru?
Nishukuru nini? Nishukuru nini? Yule ni mshenzi, siwezi nikashukuru chochote.
Kwa mama amerudisha pochi.
Amerudisha pochi lakini shilingi 20,000 hamna.
Ah, achana nayo 20,000 mama bwana, kama karudisha hizo.
Siwezi kuachana naye. Siwezi. Hivi nyinyi mnanijua vizuri. Nakwambieni kwa hili mimi nitamkomesha. Sio siri. Sasa nyinyi jiandaeni ili tuondoke. Mambo mengine niacheni mwenyewe. Hai, twendeni.
Ah, subiri kidogo mama. Samahani.
Ah, naona mmependeza pendeza mama na mtoto.
Amna, mimi na mwanangu kupendeza ni kawaida yetu.
Ehe, haya hamjambo.
Karibu. Hatujambo za nyumbani.
Kwema. Vipi wapi? Mbona naona lakini kama kuna dalili ya mtoko mtoko hivi. Safari ya wapi?
Sasa hivi mzee.
Sasa vipi wewe?
Ah, shikamoo.
Marhaba. Safari ya wapi?
Tunaenda hapo kwa One.
Eh?
Tunaenda kwa One.
Wewe Nyakipande. Wewe mwanamke wewe. Ina maana wewe ushtuki, usikii, huna unachoambiwa kikaingia kwenye akili yako. Wewe mimi nimekwambia hili jambo hebu liache kwanza. Mpaka tukae tulisuluhishe hili jambo lishe. Ndio uje na maamuzi mengine. Sasa hii safari uliyoianza unaitafuta safari ya wapi tena? Eh?
Hebu naomba unielewe nachukua wakati mwingine nachokwambia.
Mimi unachokifikiria wewe sicho. Tena hakipo hata kichwani kwangu. Mimi naenda kule kwa sababu ya huyu bwana. Nampeleka huyu bwana na matatizo yake.
Huyo ana matatizo gani?
Usitake kujua. Ila nampeleka huyu bwana. Hilo unalolifikiria wewe hilo sina hata kidogo.
Ya kipande. Chonde chonde. Chonde chonde, na kuomba tafadhali sana usije ukafanya kitu kingine chochote.
Wala usiwe na wasiwasi. Yaani toa wasiwasi. Kama nilivyokuambia, naenda kwa shida zangu zingine lakini sio hiyo.
Sasa leo mtakaporudi jioni tukutane pale ofisini. Nimekutana na yule bwana, tumeshapanga saa 10 ya jioni tukutane tumalize ili jambo lishe.
Sawa. Nitakuja.
Haya, safari njema.
Haya, nashindwa kukaribisha kwa sababu si wenyewe tunaondoka. Haya, twende.
Mama, mbona mlango hujafunga au hamna wezi?
Huku kwenyewe wezi wapo bwana. Hamna.
Kama hamna wezi mama, weka 10,000 nje uone.
Hamna sawa.
Sawa, nimewaelewa. Mimi nitatoa dawa, lakini pia nitawapa maelekezo ya matumizi ya hiyo dawa. Malipo atafanyika baadaye. Kabla ya kufanyika baadaye, lakini ataweka chochote kwanza kwa mizimu na dawa amepata. Dawa kama mnavyoiona hii hapa. Utachukua mama au atachukua nani? Vizuri tu mama, ukachukua hii hapa. Dawa hiyo ni nzuri sana, ukiitumia vizuri. Matumizi ya hiyo dawa, hakikisha kabla hujaitumia ifunikwe kwenye mfuko wa lambo mweusi. Unapokuwa unaitumia, hakikisha upepo au vumi kaskazini, kusini, mashariki wala magharibi. Sawa?
Mimi nimekuelewa vizuri sana. Lakini mtaalamu, hivi watakwambia hujui kama serikali imezuia mifuko ya lambo? Watakutafutia nini sisi?
Hapana, kwa sababu sehemu inapoingia kuna joto, inabidi ihifadhiwe kwenye joto. Tunaelewana
Kwa hiyo unataka kuniambia mtaalamu, hii mizimu haijui serikali ya Tanzania sasa hivi ipoje?
kabisa?
Ndio maana.
Wakuu hawajui.
Basi sawa. Tutajitahidi kufanya hivyo, lakini najua jipu linaweza likasumbuka baadaye.
Sawa, mimi nashukuru kwa kunielewa. Naomba kama nilivyoeleza mara ya kwanza, kwa kilichopatikana unaweza ukaweka humu kwa ajili ya wakuu, ila kama ni ndogo ndogo weka hapa, kama ni ile kubwa kubwa weka hapa.
Sasa mtaalamu, kama mfano hatujapata huo mfuko wa lamba, tunaweza tukatumia hata huo?
Hapana, wakuu hawasemi hivyo. Sawa, muwe makini sana jamani. Unapoweka weka vizuri kijana, wakuu hawarushiwi.
Tutasameana baba. Kwa sababu imetoka kwa roho upande, kishingo upande, ndio maana na nimerusha. Tutasameana. Hivi mtaalamu, hii bado una kazi nayo au tukafanye mpango wa kupikia mbaa?
Hapana, hiyo iache tu hapo.
Mtaalamu, kuna mtu kaja kashusha bonge la kinyesi kule nyumbani kwangu.
Naam. Ha?
Kwa hiyo hilo nalo nitaka unisaidie kwa sababu mimi yani yule mtu mwenyewe kwanza simpendi hatari. Unajua kwamba simpendi?
Unacho iko kinyesi.
Ndio, hata ukitaka sasa hivi nikuletee kipo.
Kama utakuwa unacho kile kinyesi, mama kilete, na lolote lile linawezekana. Ukitaka tu kama tumemfungulia koki au limeng'olewa, iwe inatoka tu sawa, au kama tumemziba tumemchomelea na chuma, yote inawezekana mama.
Yaani upo bado kule nyuma.
Nitaenda kuchukua nije nacho baadaye.
Hamna tatizo mama.
Sawa.
Wewe tu, wewe tu.
Maana huyo mtu simpendi. Unajua simpendi?
Mama!
Mama! Hey.
Twende.
Nakuja basi sawa, hamna shida.
Basi haina tatizo mama.
Haya.
Karibu sana.
Haya. Baba. Mwenzako yuko wapi?
Ameingia msalani mama.
Basi akitoka mwambie ajiandae tuendelee kwenye mkutano.
Ah, sawa. Mke wangu. Ndo tangu muda ule.
Mama alikuwa ananiulizia.
Maana subiri sasa unakaje chini? Mama hapa katoka alikuwa anakuulizia. Amesema jiandae tuondoke kwenye kikao.
Sasa mimi niende nini hapo style?
Tayari? Basi lisho hiyo muda. Mke wangu naona sasa hivi ugonjwa umekuja kwako nini? Dakika 20. Dakika 20 kweli? Nisio nimekuachia wewe.
Unatamba eh?
Alafu uone shurba yake niliyokuwa nikiipata mimi.
Ah. Mkeka.
Mama, ni huko? Au huko?
Huko.
Najua jamani, ndugu zangu, jambo limeshakuwa kubwa na limekuwa kubwa sana kiasi ambacho linahatarisha amani. Mimi nataka nijue kwa nini limefikia hapa lilipofikia na chanzo ni nini hasa. Sasa lazima tutumie hekima, busara na ustaarabu ili tupate kuliamua, kwa sababu mlipofikia hatua ya kutajiana mambo ya uchawi na kila mmoja kumuonyesha umwamba mwenzake, hii ni hali ya hatari sana. Ni Kipande, hebu niambie, kwa nini imefikia hali hii?
Yaani mwenyekiti, sina la kukwambia. Yaani huyu ndefu huyu ananifuatilia sana maisha yangu. Kwanza kitendo cha kumfuatilia tu binti yangu sikitaki kwa sababu yeye mwenyewe simpendi. Juzi usiku nimemkuta ananyata pale nyumbani kwangu. Nikamwambia wewe vipi? Akakimbia. Eh? Haya, asubuhi yake nakuta bonge la kinyesi. Ni nani?
Wewe mama unanitafuta mimi wewe.
Usinionyeshe kidole. Usinionyeshe kidole nakwambia.
Wewe mama unanitafuta mimi.
Nakwambia hivi nakuonyeshea.
Wewe usinionyeshe kidole mimi. Hiyo haja kubwa ina miguu wewe na matairi mpaka nitoke kwangu niende kushusha kwako mzigo.
Nimekukuta nyumbani kwangu.
Hilo tumbo langu lina unafiki gani mimi?
Ndio nakwambia hivi, ile haja kubwa ni yako.
Hakuna kuheshimu sana wewe mama.
Wewe tena usinionyeshe kidole nakwambia.
Wewe nakuonyesha kidole.
Wewe.
Wewe mama wewe nitakupiga kichwa cha mbali.
Wewe. Nani umpige? Umpige nani?
Nishike
Umpige nani na njoo. Njoo kama mwanaume kweli.
nianze huku. Nitakianzia huku, nitakianzia huku.
Wewe. Nani? Nani umpige?
Nishike
Upige nani na njoo.
nianze.
Njoo kama mwanaume kweli. Upige nani? Nakwambia njoo. Njoo nakwambia.
Hebu nisikilize. Hebu nisikilizeni kwanza.
Shenzi wewe.
Hapa mko kwenye ofisi.
Nitakutoa meno hayo.
Wewe kipande. Hapo mko kwenye ofisi ya serikali. Hebu kweli watulivu. Kwani hamtaki kunielewa? Wewe Tefu, wewe. Hebu nisikilize vizuri kwanza. No, wewe na mama, hebu nisikilize vizuri. Hapa mko ofisini hapa. Hapa mko ofisini.
Asinipande kichwani.
No. Sitaki kelele hapa. Hebu nisikilizeni vizuri. Kwani mnakuwa na hali kama hii?
Mwenyekiti, samahani. Samahani mwenyekiti pamoja na katibu wake na watu wote tuliohudhuria katika kikao hiki. Hivi mama, iko kinyesi ambacho umekiona huko ilikuwa ni kigumu sana au laini laini?
Kilikuwa laini, ni yeye.
Ah, jamani, jamani.
Wewe. Ndio.
Hapana mama, itakuwa cha kwangu.
Aya, umeona?
Hata Taifa Stars ilipokwenda Misri kucheza mpira, mechi tatu zikarudi Tanzania, kwamba wamekubali kusanda, hawezi kuchukua lile kombe. Kwa hiyo mimi sina budi kusanda, nimesanda kwa sababu naona tunapoelekea mnaweza mkaniroga mimi pasipo kujua, alafu nikazibwa pale nyumbani, kawa tatizo upande wangu. Kwa hiyo tu kwa heshima na taazima nasema kwamba ile pochi iliyoanguka pale siku ile ni la kwangu. Na ile tuhuma ya kumwambia bwana tena kaiba pochi, mimi ndo niliyeiba, nilijibia mwenyewe japokuwa nilikuwa mpumbavu. Lakini nikalirudisha kidogo, nikatoa shilingi 20 pale. Ukasema sijui utaenda kufanya kitu kingine, sasa kaona itakuwa tatizo. Lakini mama, nikwambie tu kitu kimoja, ile 20,000 ndio ile nilitoa kule kwa mtaalamu kule. Ndio tatizo langu sasa hivi kidogo liko salama usalimini. Kwa hiyo tutasameana sana ndugu zangu.
Naona mama, umenizalilisha msela wangu.
Ndiko. Kiko wapi sasa mwenyekiti?
Mama.
Unaona?
Nifiche.
Ah, mheshimiwa mwenyekiti, umeona? Kumbe ndugu yake mwenyewe ndo ameshusha kitu. Naonekana mimi ndo nimeshusha. Kwa macho ya haraka haraka tu ukiangalia, ukimclose huyu mtu huyu, unaona kabisa kama umechanjiwa, huyu ni mgonjwa. Ah, kashusha mwenyewe sasa. Ndio maana naambiwa hata uwe mfupi vipi uwezo ukajificha kwenye majani ya maboga. Ndugu yako mwenyewe huyu hapo mweusi kama kahawa ndio kashusha hivi. Si yako wapi sasa? Unanisingizia mimi siwezi kufanya heshima hiyo. Gogo langu mimi nalijua mimi mwenyewe na huyu anajua mheshimiwa. Sasa mimi sikubali mwenyekiti. Ninachokifanya mimi namshtaki huyu. Nataka kesi hii, namshtaki mimi huyu.
Ngoja nisikilize bana. Hili jambo nisikilize. Hebu kaa chini kwanza bana. Mbona usiwe na hasira za namna hiyo? Hebu tulia kwanza. Hakuna sababu wala haja ya kufungua kesi. Bahati nzuri yule kijana amejieleza vizuri na ametoa ushuhuda kuwa yeye ndiye amefanya hilo tukio. Kwa hiyo tunasema tayari tushampata yule ambaye alifanya yale makosa. Isipokuwa Nyakipande hakutumia ujuzi wa kufanya uchunguzi kujua kama
Kashusha huyu.
Kwa hiyo ninachosema wewe usichokozeke, hebu shusha. Mambo ya kufungua kesi hapa hayana nafasi. Tulimalize tu kiutu uzima, leo limekwisha. Madhali yule aliyefanya kosa amejulikana, inatosha.
Kwa sababu hii kesi sio kubwa sana, hata sisi wenyewe tunaweza kulisolve hapa. Yaani tufike mbali. Au unasemaje?
Umeelewa?
Usha mwanangu, bora yaishe tu.
Eh?
Hello mama, sio huyu.
Eh?
Achana nayo tuyamalize tu.
Umeamini kama sio gogo langu eh? Umeamini eh? Mimi siwezi kushusha vitu laini. Mimi nijua sema.
Anataka nishangae, mimi najua kushusha kitu hichi.